Karibuni sana katika kipindi hichi kipya kabisa kinachoitwa Triple S. Triple S ni kipindi ambacho kinaongelea masuala mbalimbali ya maisha, changamoto zinazotukabili, kwa mfano teknolojia, biashara, masuala ya familia, afya, elimu na kadhalika. Kukuletea mfululizo wa kipindi hiki ni mimi mtangazaji wenu Susan Samuel Steven, na mada ya leo kubwa tutakayoongelea ni je, kula mboga za majani kwa wingi ni dalili za umaskini au afya bora? Ha? Shughuli.
Nuru angaza dunia, hewa na maji sikia, safi na salama pia. Chakula bora tumia, mazoezi na kazia, kwa kiasi zingatia, mapumziko tulia. Principles that govern this world is enlightened by air and water. Listen from pure and safety system. Balance the diet concern, exercise we retain, temperance be the crown, and rest before thy throne.
Lakini hebu tujue nini maana ya mboga za majani. Mboga za majani ni sehemu za mimea zinazopikwa na kuliwa kama chakula cha binadamu. Ukiangalia tunda, mbegu au nafaka, hizo hazihesabiwi kama mboga za majani. Mifano ya mboga za majani utakuta kisamvu, mchicha, spinach, cabbage, vitunguu, nyanya, karoti, nyanya chungu, mpaka nasikia njaa. Kwa kawaida watu wengi lakini hawaelewi umuhimu wa mboga za majani katika mwili. Alafu sasa unakuta wengine wanafikiri kwamba chakula heti ni cha watu wa hali ya chini. Na inapotokea mtu anakula mboga hizi, asilimia ndogo kabisa, yani ushahidi tu mtu aonekane kwamba anakula. Kwa mfano unakuta mtu ana sahani yake kubwa imejaa kuku, chips mpaka zinamwagika. Sasa angalia mboga za majani, kasalade kamekaa pembeni kabisa. Hebu kwanza tuangalie uhalisia wa jinsi ya watu wanavyokula mboga hizo za majani. Kwa kweli sina cha kuongeza wala kupunguza. Umejionea mwenyewe jinsi wanavyokula mboga hizo za majani. Lakini hata hivyo, unafahamu umuhimu wa mboga za majani kwenye mwili wa binadamu? Maanake sio tunakula tu, lakini ni vizuri kujua umuhimu wake. Sasa mboga hizi za majani kwanza zinasaidia kupunguza sumu inayozalishwa na vyakula au vinywaji vingine ndani ya mwili. Ndio, kuna vinywaji au vyakula ndugu yangu vinaleta sumu. Kwa mboga za majani inaenda kusafisha. Mboga hizi pia ni chanzo kizuri sana cha vitamin C. Vitamin C nadhani tunafahamu kwamba inaimarisha kinga zako za mwili. Ukiangalia kama mtu anaumwa mafua sana, anaumwa homa zisizokuwa na hapa na pale, mchunguze vizuri, atakuwa hali mboga za majani vizuri. Lakini ukiangalia kinga za mwili zinaanza kujengwa toka utotoni, siku ya kwanza hadi 1000, wanaita 1000 days, very critical. Lakini hata hivyo watoto wengi nadhani tunawaona hawataki mboga za majani kabisa. Mimi mwenyewe ni open story, nilipokuwa mdogo, jamani, mzazi wangu tulikuwa tunapigana, yani ngumi hasa, mboga za majani, maboga nini nini yanafichwa mpaka chini ya sahani kwa sababu mboga za majani nilikuwa sizipendi. Lakini hata hivyo mtoto ni rahisi sana kumbadilisha, yani sana sana sana. Unabadilisha vitu vidogo vidogo, unakuta sahani yake ile ya mboga za majani unaibadilisha, unaitengeneza kama katuni, uso unaweka pua, karoti, nini hivyo. Watoto wanapenda na watoto wanakula, wanakula mno. Lakini jambo lingine, ukitoa elimu ya kutosha kuhusiana na umuhimu wa mboga za majani. Kwa mfano unakuta mtoto wako anapenda kurefuka, unamwambia we, unataka kuwa kama kakako? Ndugu yangu, mboga za majani utarefuka. Nakwambia atazila zote. Au utamwambia darasani, mtoto wangu utakuwa wa kwanza, utajitahidi, utakuwa na afya bora. Watoto wanakula, wakipata zile zinaitwa inspirations. Ukiangalia kwa watu wazima, mtu mzima anatakiwa apate elimu. Elimu ni muhimu sana. Unakuta watu wengi sio kama hawapendi au hawataki, lakini hawa understand, hawajui kama kina umuhimu gani. Kwa hiyo ukimueleza kwamba vitamin C Kinga yako itakuwa nzuri na nini, mtu anakula. Kwa hiyo uelewa ukiongezeka utasaidia kukumbusha kwamba mboga za majani hizi sio hiari, ni lazima, ni kama unavyokunywa dawa.
Licha ya baadhi yetu kutokufahamu umuhimu wa mboga za majani katika ulaji wetu wa kila siku, lakini baadhi ya watu wametokea kuona eti kuwa ulaji wa mboga mboga ni umaskini na hakuna tija yoyote juu ya afya zetu. Je, hili ni kweli? Nisiwe msemaji wa hili, wacha kwa ufupi tu nikueleze baadhi ya faida za mboga kwa afya yako kila mara unapokula kama mlo kamili. Kwanza, mboga za majani husafisha taka mwilini. Pia huzuia vidonda vya tumbo, husaidia kutokuvimbiwa na kufanya mfumo wa chakula kwenda vizuri. Mbili, mboga za majani husaidia kupunguza mwili kwa kuwa mboga hazina mafuta. Tatu, mboga husaidia kuweka ngozi kuwa nyororo na angavu kwa kuwa mboga nyingi zina maji kati ya asilimia 85 hadi 95, hivyo husaidia kulainisha ngozi. Nne, madini ya potassium na magnesium katika mboga za majani husaidia kuondoa msongo wa mawazo, yani stress, kwa kuwa zinasaidia kusawazisha shinikizo la damu kuwa katika hali ya kawaida. Lakini tano, mboga za majani husaidia pia kulinda mifupa yako na kuifanya iwe imara. Hizi ni baadhi tu ya faida za mboga za majani kwa afya yako.
Lakini hebu tena turudi mtaani kufahamu kama watu wanaelewa umuhimu wa mboga za majani na huwa wapi zinapatikana.
Mimi naitwa Maua, nakaa Sinza. Nakuja huku nafuata mboga za majani kwa sababu ziko katika hali ya usafi. Mboga za majani mengine huko kwenye magenge unakuta inamwagiwa maji machafu ya kwenye mifereji, mto Rungombe, maji ya mferejini, mboga inakuwa haiko salama kwa sababu mboga yenyewe ukiipika inatakiwa ichukue dakika chache. Na wale wadudu ukipika kwenye dakika chache wale wadudu hawafi. Sasa tunafuata mboga hizi ni safi kwa sababu zinatoka Kibaha, kule ni maji safi.
Kwa sababu kuna wateja wengine anakuambia usiniwekee mboga za majani, sizipendi hata kuziona. Lakini wateja wengine anakuambia niwekee kidogo tu. Yaani asilimia kubwa hawapendi mboga za majani.
Sio kwamba mimi mwenyewe sipendi kula mboga za majani, ila nikila mboga za majani tumbo linaniuma.
Hao wanaweza kula mboga za majani ni vijana wa kisasa, unaelewa. Lakini kama sisi umri wetu uliofikia na tulivyoanzia sisi tulikuwa tunakula mboga za majani, na mboga za majani zinajenga mwili, unaona bwana, yani zinatia afya. Kwa hiyo mboga za majani mimi nawashauri vijana wale.
Kwa sababu mboga za majani ni muhimu kwa ajili ya afya na wateja wetu wanapenda sana mboga za majani. Kwa hiyo nawashauri hata wale ambao hawapendi kula mboga za majani waweze kula, kwa sababu mboga za majani zinasaidia kuongeza damu mwilini na vitamini mbalimbali zinapatikana katika mboga za majani.
Mboga za majani kwanza zinasaidia katika mwili, kulinda mwili. Ehe, na mboga za majani ni muhimu sana hasa kuepukana na matatizo ya magonjwa. Magonjwa kama kwa watu wenye sukari, wanatakiwa watumie mboga mboga sana za majani, wale ugali ambao ni wa dona, safi kabisa, yaani inakuwa inamsaidia.
Mimi naziona kwa sababu najifunza Biblia. Mimi ni mwanafunzi mzuri wa Biblia. Na Biblia inasema chakula cha kwanza alichompa mwanadamu Mungu kilikuwa ni matunda na vitu kama hivyo, na mbegu. Baadaye akawapa chakula cha pili kilikuwa inaitwa mboga za majani.
Mimi ni msambazaji wa chakula, maana kuna mpishi na msambazaji. Kwa hiyo mimi ni msambazaji. Na katika biashara yangu wateja wangu wanapenda sana kula mboga za majani. Aisee, kama ukikosa unaweza ukagombana nao.
Sio maskini. Mboga za majani sio maskini. Mboga za majani ni kwa ajili ya afya. Mboga yote ile ukila nyama, samaki, lazima ule na mboga ya majani pembeni. Zinaongeza damu.
Chakula cha pili baada ya gharika, yaani wanyama wote wamesha kufa. Sasa mimea yote imesha teketea, wamebakia sasa watu wanatafuta chakula, wanakula wanyama. Tena kwa masharti wasile damu yake wala mafuta yake. Kwa masharti hayo. Na tena ni kwamba mboga za majani kwa kweli zina Watu waliozeeka wanatakiwa wale nyuzi nyingi nyingi kuliko kawaida.
Ila mimi najaribu kuwashauri mboga za majani ni muhimu kwa binadamu, sio mpaka ushauriwe na daktari kwamba ule mboga za majani.
Jambo muhimu kabisa ni kwamba sisi tunazoea kula vyakula vitamu, tunachukia vyakula vichungu. Kwa hiyo katika vile vyakula vichungu tunavyovichukia ndivyo ambavyo vina msaada zaidi kuliko vile vyakula vitamu. Kwa mfano, kitunguu maji, kitunguu saumu, malimao, na vitu vichungu vichungu kama hivyo. Ule mchunga mwenyewe. Sio utumie wewe vitu vitamu tu juma zima, juma nyingine hakuna tena vitu vichungu vichungu. Vile vitu vichungu vichungu, mboga chungu chungu zina msaada sana katika kupambana na magonjwa. Hata ukila namna ya mwendesho wa mwili utaona kwamba unaenda vizuri.
Sasa unaona mimi napika mboga ngapi? Tano, zote za majani. Na zote zinalia, na wengine wanakuja wanataka mboga za majani tupu. Niwauzie za majani tupu na nawauzia.
Kija hapa nakuja nachukua tembele, nachukua mchicha, nachukua kisamvu, naenda nahifadhi kwenye friji, nakula taratibu na familia yangu.
Mboga za majani ni mboga bora. Kwanza tuongelee ubora.
Kuhusu mboga za majani, na ninachojua ni kwamba wanyama wanatupatia maziwa kutokana na mboga za majani. Lakini cha zaidi zaidi kabisa tunachoweza kukiona, wataalamu wameshafanya utafiti, wanasema ya kwamba wakati kama mtu anatumia chakula chake ambacho hakijakobolewa na alafu pia anatumia mboga za majani, anaweza akajifungua salama vizuri zaidi. Hasa kuna umuhimu wa kutengeneza juisi ya mboga za majani. Ile juisi ya mboga za majani ukiitengeneza vizuri, inaweza kuponya magonjwa kabisa. Hasa mengi mengi. Nachukua nafasi kuelezea namna ya kuitengeneza juisi ya majani. Yaani unachukua mboga kama kilo 2. Ukichukua zile mboga kilo 2 unaziosha. Unapoziosha kwa maji, unaweka chumvi nusu pakiti. Alafu unapoziosha kwa muda wa dakika 20 zimemaliza, unaondoa katika pale kwenye chombo chako, unaweka mahali pengine, alafu unaweka na maji mengine inakuwa zimetakata. Kisha unachukua kinu na twanga au blender, unatwanga, unapata ile juisi yake. Ni kama kilo 2 unaweza kupata robo nusu ya kilo ya lita, alafu kuchanganya na maji safi lita 1 inakuwa lita 1.5. Sasa ile lita 1.5 unaweza kuitumia tangu asubuhi mpaka jioni. Usiitumie kesho yake. Kesho yake tena anza hivi. Kwa siku 22 ukifanya hivyo utapata kuona mwili wako umetengamaa.
Wapo ambao hawapendi na ukiwaekea wanakuwa wanachukia kama kabisa, yani kama ukienda kuulizia oda wanakuambia usiniwekee mboga za majani. Niwekee tu ambavyo vitu vingine vipo, mboga za majani usiniwekee. Na wakati ni mboga za majani ni muhimu katika mwili wa binadamu. Sasa sijajua.
Na washauri wale mboga za majani kwa wingi sana ikiwezekana. Hata kama akija kwangu hapa akiniambia Mariamu nipe ugali, ananiambia nipe mboga za majani kwa wingi, mimi niko tayari kumpa mboga za majani nyingi.
Kwa wale ambao hawapendi kutumia mboga za majani, mimi nawaambia kwamba wawe wanazitumia zile mboga za majani, wataona mabadiliko hata kwenye miili yao, yani afya yao itakuwa inabadilika. Kwanza nyama za ukila sana nyama inaleta athari. Unaweza ukaja kufikia mahali hata hii miguu kutembea inakuwa ni shida kwa sababu ya kula sana nyama kuliko mboga za majani. Sasa inakuwa ni tatizo.
Watu wengi hula mboga za majani kiduchu tu kama tulivyojionea, lakini ipo misingi ya kuhakikisha unakula mboga za majani kwa wingi. 1. Hakikisha unajaza nusu ya sahani yako ya mboga za majani kila mara unapokula. Hii itafanya ujisikie kushiba na pia kupata virutubisho muhimu mwilini. Msingi wa pili ni kuhakikisha kuwa una mboga za majani nyingi pamoja na matunda nyumbani wakati wote. Hata kama hauna fresh, jaribu kuhifadhi kwenye jokofu ili usikute umeishiwa wakati unapohitaji.
Tatu, jaribu kupunguza kula wali au wanga kwa wingi na ongeza mboga za majani. Badala ya kutumia wali na mboga nyingine, unaweza kutumia kama kachumbari na kuongeza majani ya mboga mboga kama cabbage au lettuce ili kupunguza uzito wa mwili. 4, ili kufanya mboga zako ziwe tamu na za kuvutia, usiweke mafuta, bali zichemshe na kuweka viungo kama vitunguu saumu, tangawizi na viungo vingine vyenye harufu nzuri. Na msingi wa tano, hakikisha kila mara unapotoka umebeba bakuli la mboga za majani au matunda ili kuzuia kula ovyo barabarani.
Tuseme kitaalamu ni afya, lakini kwa hali ya uchumi ni umaskini. Kwa sababu mtu inambidi tu achume mboga za majani kwa sababu ya unafuu, lakini sio kwamba anachuma kwa sababu ya afya, kwa sababu ni kila siku mpaka kile chombo anachopikia ile mboga mpaka kinabadilika rangi, hiyo tena sio afya, ni shida. Na kuna watu ambao wana uwezo wao kabisa, lakini ukuta kwenye menyu yao mboga za majani hazipo. Lakini kwa kitaalamu mboga za majani ni afya, lakini kwenye hali halisi ya maisha ya kwetu sisi ni uchumi unamfanya mtu apende kula mboga za majani.
Mboga za majani ni nzuri tena, sawa, hususan upate zile za chukuchuku zile. Ndo nzuri sana kuliko hata za kuunga si mafuta, zinakuwa zina ubora vizuri.
Zinakwenda zinarudisha vitu, unapata damu, unapata kuona vizuri.
Yaani kwa mimi nashauri kwamba wale mboga za majani kwa sababu zina vitamini kuliko mboga yoyote.
Wateja wangu wanapenda mboga za majani kwa sababu zinaongeza mwili nguvu mwilini. Ni nzuri, sio mpaka ukalazwa hospitali ukaambiwa damu ndogo kutokana hutaki kula mboga za majani.
Mboga za majani ni mboga bora. Kwanza tuongelee ubora.
Kuzingatia tu kuziandaa vizuri na kuzipika vizuri. Sasa utakuta mtu mwingine ananunua mboga ya majani, hiyo mtu mteja anamshinda kuila. Haipiki inavyotakiwa. Kwa mfano kama spinach. Spinach haihitaji kwanza iive sana. Spinach haihitaji minyanya mingi. Spinach inahitaji karoti, pilipili hoho, nyanya labda za kutupia tu kiasi na mafuta kidogo basi.
Wale wasiokula mboga za majani ni hobi yao, lakini sisi binadamu tunakula majani. Mwingine anasema siwezi kula majani. Majani unayokula ni mchicha, nani, huwezi kula nyasi. Binadamu anakula majani.
Wanyama wanatupatia maziwa kutokana na mboga za majani. Lakini cha zaidi zaidi kabisa tunachoweza kukiona, wataalamu wameshafanya utafiti, wanasema ya kwamba wakati kama mtu anatumia chakula chake ambacho hakijakobolewa na alafu pia anatumia mboga za majani, anaweza akajifungua salama vizuri zaidi. Hasa kuna umuhimu wa kutengeneza juisi ya mboga za majani. Ile juisi ya mboga za majani ukiitengeneza vizuri, inaweza kuponya magonjwa kabisa.
Watu wengi pia hupenda kula mboga za majani. Lakini vipi suala juu ya uhifadhi na utunzaji mboga za majani? Matunda na mboga katika asili yake huharibika kwa haraka. Ili kuweza kuongeza uhai wa mavuno hayo, ni muhimu kufahamu namna ya kuzihifadhi kwa usahihi. Pia yapaswa kuvuna kwa hatua sahihi ya ukomavu. Hapa nitakuonyesha njia bora za uhifadhi mboga za majani. 1. Usitunze matunda na mboga pamoja. Matunda hutoa kiwango cha juu cha ethylene. Kiwango hiki cha juu cha ethylene huharakisha uivaji wa matunda. Hivyo yanaweza kuambukiza mboga za majani zilizo jirani kuharibika. 2. Kwa mboga za majani, mara nyingi watu huzifunga kwa kamba au rubber band kwa juu. Hakikisha unaondoa rubber band au kamba hiyo pamoja na kukata majani ya juu na kuyabakisha kwa kiasi ili kuzuia mboga za majani kukauka. Hakikisha pia mifuko ya plastiki ambayo unahifadhi mboga hizo ina matobo kwa ajili ya kuingiza na kutoa hewa. Hakikisha pia unatawanya mboga za majani kwenye friji yako, kwa kuwa zikikaribiana zinaweza kuharibika kwa pamoja. Mboga kama uyoga havitakiwi kuoshwa mpaka wakati unataka kupika. Kuna njia mbalimbali za uhifadhi, lakini leo tutaongea kwa ufupi tu kwa kuwa mada hii ni pana zaidi.
Zipo njia mbalimbali za uhifadhi wa mboga za majani ambazo husaidia kuongeza uhai wa mboga hizo bila kuharibika. 1. Kukausha. Mojawapo ya njia za kale zaidi za kuhifadhi mazao ni kupitia kukausha. Utaratibu wa msingi unaohusisha kuondolewa kwa nyevu kutoka kwa mazao hadi kufikia kutokuwezekana kuoza. Unaweza kukausha mazao yako kupitia tanuri la moto au kuanika juani. Baada ya kukausha, mazao hutakiwa kukaa sehemu kavu na yenye hewa safi. Ya pili ni kuhifadhi mboga kwenye makopo. Kumbuka pia unaweza kuhifadhi mboga zako kwa kufuata maelekezo mazuri ya kutumia vifaa bora vya kuhifadhia. Uhifadhi wa aina hii hufanya mboga zako kukaa muda mrefu kwa kuwa mboga hizo huwekwa kemikali maalum kwa ajili ya uhifadhi wa muda mrefu. Ya tatu ni kugandisha mboga, yaani freezing. Njia hii hutumika sana na hupendelewa na watu wengi kwa kuwa ni njia rahisi na hufanya mboga zako zikae muda mrefu bila kuharibika. Uzuri wa njia hii ni kuwa ubora wa mboga ubaki pale pale na pia mboga ubaki na rangi yake ya mwanzo kwa miezi mingi.
Mada kuhusu ulaji wa uhifadhi wa mboga ni kubwa mno, nadhani wewe mwenyewe umejionea. Lakini leo tumekuletea sehemu ndogo tu ya umuhimu wa kula mboga za majani. Natumaini umejifunza kitu. Mimi kwa kweli nimejifunza mno. Nilikuwa sipendi sana, lakini sasa hivi nadhani nitaenda kuzibugia. Yaani nikitoka hapa naenda kubugia mboga za majani. Kwa sababu zina umuhimu mkubwa mwilini kuliko pengine hata ulivyokuwa unafikiria. Jamani, hii sio hiari, ni lazima. Ili ukitaka mwili wako ukae vizuri na uwe na afya bora, ndugu yangu, kula mboga za majani. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutaongelea mada nyingine ya moto moto inayohusu, je, ni vyema kuwa muwazi kwenye kipato chako kwa mkeo au mumeo? Jamani, vipato mubashara. Ulikuwa unamsikiliza mtangazaji wako Susan Samuel Steven au Triple S. Nawashukuru sana na kwaherini.